Na popote ulipo mpenzi mtazamaji wa West TV, karibu kwenye hoja ya West TV. Leo ni Jumatatu, tarehe ni 13, mwezi ni Machi 2023. Karibu kwenye hoja ya West TV. Kama ilivyo ada ya kila siku ya Jumatatu, tunajadili masuala ambayo yanakuhusu wewe, masuala ya kisiasa, kijamii na hata kiuchumi. Na leo studioni tunaye mheshimiwa mwakilishi wa wadi ya Mautuma katika bunge la kaunti ya Kakamega, Charles Anyona. Yuko studioni hapa. Karibu sana, tuandamane hadi tamati. Mheshimiwa Charles, karibu sana.
Asante sana, asante sana,
Naam, jitambulishe kwa yule ambaye anakutazama kwa sasa. Wapo wengi tu ambao wanakufahamu kule Mautuma, lakini kwingineko labda hawafahamu mwakilishi wa wadi huyu na Mautuma ni nani, anafanya nini katika bunge la kaunti, baadhi ya zile kamati ambazo ashaekwa.
asante sana. Kwanza kabisa ningeweza kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa uzima na uhai ambaye alitupa, ambaye hadi wa sasa hivi tunapumua, tuko kwa hali ya afya njema. Na vile vile ningeweza kuwarudishia wana Mautuma shukurani kwa kazi bora waliotenda hadi kufika sasa. Kwa majina naitwa Charles Anyona Ogachi, mbunge ambaye nilichaguliwa kuwakilisha eneo wodi ya Mautuma. Asante sana.
Naam, hadi sasa sijui bunge linakupelekaje, wajua sasa ni miezi kadhaa imepita.
Asante. Kufika sasa tunaelekea miezi 6, na kwa hakika hakuna lililo rahisi, ila tu ni kung'ang'ana kwa kila jambo ndiposa tuweze kunufaisha, ndiposa tuweze ku make sure ya kwamba yale mahitaji, yale ahadi ambayo tulikuwa tumeweka kwa watu wetu wapate kuridhika. Yes.
Sijui uwakilishi katika bunge wajua ni vitu viwili tofauti, ya kwamba ground na bungeni vitu tofauti. Wapo wananchi ambao wanatarajia mambo tofauti tu, lakini kazi sasa ishakuwa stipulated ya kwamba mwakilishi wadi yuko bungeni, si kutunga sheria, si kufuatilia utekelezaji wa miradi na serikali ya kaunti. Uwakilishi unakupelekaje?
Ama kweli jinsi ulivyonena ya kwamba kazi ya mbunge kuna mara mbili. Ya kwanza ni ile kuwakilisha kwa nyumbani, kwa huduma yoyote kwa na wananchi kule nyumbani, na ya pili ni kuwa kule bungeni kupitisha mswada ama pia kudaisha malengo fulani kwa sababu ya watu wetu kule nyumbani mashinani. Yes.
Hadi sasa miezi kadhaa, sijui unaweza jivunia nini, nini kimefanikishwa kimaendeleo?
Ama kweli kwanza nashukuru sana manake kwa muda wa miezi 5 ambao ishapita, tunashukuru kwa sababu ni mengi najivunia kwa sasa. Japo fedha hazijatolewa ya utendakazi katika kile eneo bunge, lakini ni mengi ambayo yameonekana yamefanyika. Jambo la kwanza tunashukuru manake tukianza na sekta ya ukulima, tunashukuru gavana wetu kutoa mbolea, na kwa mara ya kwanza eneo bunge, eneo wodi ya Mautuma wamenufaika na bado wanaendelea kupata mbolea kwa hali ya juu kulingana ama nikijaribu kufananisha na nyakati zingine. Jambo la pili, manufaa ambayo nimepata ama pengine ile furaha ambayo niko nayo kwa sasa, kuna hospitali zetu ambayo nilikuwa nimeahidi watu wetu, japo dawa ni haba, sio ya hazitoshi, ila tu pia kuna mabadiliko ambayo kwa sasa yanaonekana ambayo tumeenda kiwango kingine. Kwa sasa pia kama hospitali yetu kuu ya Mlimani, Mautuma Sub County Hospital, napata kunufaika kwamba pia kuna mabadiliko ambayo yanaonekana kwa sasa. Hata kwa yule ambaye kwa anatambua nini kinachoendelea kwa sasa anatabasamu, manake kuna mabadiliko fulani. Yes.
Tumemwona siku za hivi karibuni Gavana Fernandes Barasa akitembea katika uwakilishi wadi kadhaa kwa kuzindua tu kupeana dawa. Sijui kama Mautuma mlifikiwa.
Nashukuru manake japo tulipata dawa, lakini mheshimiwa gavana alikuwa akitembea kila hospitali ambayo ilikuwa iko kiwango ya level 4 akiwa akipatiana dawa, japo hospitali zingine zile za kindani haswa kama sub county hospital level zetu na dispensary na even health centers zote zilipata dawa. Siwezi kulalamika manake hata mimi hospitali zangu zote tatu zilipokea dawa. Yes.
Sijui msukumo utakuwa gani tukianza na ile sekta ya matibabu, sekta ya afya, matibabu yataimarishwa vipi kuelekea mbele, hasa ikizingatiwa kwamba bajeti sasa mko katika harakati ya kuunda.
Yes. Kwa sasa kwanza kabisa ningeweza kurai watu wangu wa Mautuma, japo madawa ni machache, Ndio ikawa pengine kama bado kuna tatanisha, ndio ikawa pengine ukiandikiwa kwenda kununua dawa usilalamike, manake sio jinsi tulivyokuwa tukitarajia madawa yatakapofika. Manake ni machache, ni chache sana iliyofika na sio zote ambazo tulikuwa tulivyokuwa tukitarajia. Lakini hivi karibuni tulikuwa na mheshimiwa gavana na akaahidi ya kwamba tamanio yetu katika mahospitali hivi karibuni yataenda kutimia. Tutapata madawa ya kutosha. So watakuwa na subira kiasi, watavumilia kiasi, manake tunapoenda financial year 2023 2024 mambo ya na imani ya kwamba watu watasikia vizuri. Yes.
Na hospitalini si dawa tu, pia mazingira ya pale na madaktari, manesi ambao wanashughulikia wagonjwa, sijui hili litahakikishiwa vipi wana Mautuma?
Kweli kabisa, manake kweli hospitali yetu huko we are lacking some doctors. Tumekosea pia, tuko na wao kwa kiwango ya chini sana, chini sana. Na kwa hakika ndio mambo ambayo kwa sasa ndio yako katika madhumuni ya kushughulika kwa sasa hivi. Tumekuwa na waziri wa afya pamoja na chief of staff wale wahusika wa afya. Na ya muhimu tu tunasubiri wakati hele itakapotokea, na imani ya kwamba wataenda kutuongezea madaktari.
Ndio.
Yes.
Na sekta nyingine ambayo inasumbua wakazi wa kule, nadhani barabara ni kila mahali tu. Sijui mmeshughulikiaje hadi sasa na mipango ikoje kuelekea mbele?
Kwanza kabisa ningeweza kumpongeza na kumshukuru mbunge wangu Mheshimiwa Nabii Nabwera, manake aliahidi kwa wale MCAs wote atafanya kazi nao, na kwa sasa anadhihirisha kwa sababu kazi inayoendelea kwa barabara. Juzi tulikuwa pamoja akizindua barabara ya kutoka Ivona hadi Spande, naona kazi inaendelea. Na si hivyo tu, kazi ambayo mheshimiwa mbunge anafanya tunashirikiana pamoja ndiposa tuone watu wetu wanaendelea kupita kwa barabara nzuri. Japo kuna sehemu zingine ambapo inatatiza, lakini bado nitawarai watu wa Mautuma tuwe wenye subira, tusiwe na shaka, manake ile ahadi yote ambayo tulikuwa tumeweza kutekeleza ama kuweka kwenye meza, tutajaribu kwa mbinu zozote zile tuweze kuwafanikisha. Kuna barabara ya kutoka Mlimani Junction hadi Ivona, ni barabara ambayo inaelekea katika hospitali na sehemu mbalimbali katika huduma ya Kenya. Nina hiyo nilikuwa nimeakifisha kwa serikali ya kaunti, na tunasubiri tu mambo moja mbili hivi karibuni, tuna imani ya kwamba yatakuwa yanarekebishwa. Yes.
Sijui kama bado kuna mpangilio ule wa 10 kilometers per ward.
Yes. Mpangilio bado iko, lakini kwa sasa tulikuwa tumepatiwa kilomita 3 3 ya kurekebisha, and then after that tunaenda kupatiwa kilomita 10 10. Yeah.
Sasa ni kupitia na wajua mmesukuma sana mambo ya Ward Development Fund, sijui kama imefikia wapi?
Kweli ni jambo linalotatanisha, manake hata katika eneo hili unapata watu wengi wanasema kwa sasa hivi hawa MCAs pengine wako na pesa. Hapana. Kwanza kabisa ningeweza kueleza watu wangu wa Mautuma yale kazi ambayo yanaendelea ndani ya Mautuma, haswa madogo madogo, kurekebisha sehemu ya maji, au kuna sehemu zingine za barabara zinalimwa, pengine kuna sehemu kadhaa kama kiasi ya kilomita 6 nililima. Hiyo yote nilikuwa natoa kwa mfuko yangu. So tutasubiri, manake hiyo hela ambayo tulikuwa tumeahidiwa milioni 20 bado haijatoka, na wengine ndio ikawa nadhani ya kwamba hizo pesa tunapatiwa mkononi. Hapana. Hizo hela zitakapotoka itakuwa inaingia katika miradi ambazo tumependekeza zifanywe katika kila eneo wodi ya kila mheshimiwa. Yes.
Na mbali na barabara pia masuala ya maji ni tatizo pia, kwa manake tunastahili tufuate ule mpangilio wa Gavana Barasa ya kwamba tutakuwa na maji mlangoni.
Maji mlangoni, yes.
Sasa sijui hadi sasa amato mliango wanavyosema huko Kakamega kwa Mautuma, amato mliango yamefika milangoni.
Yes. Bado kwa hakika ndio jambo linalotatanisha. Kweli kabisa kuna sehemu kadhaa kule ndani ya Mautuma wanaangamia maji. Na kusema kweli, swali uliouliza kuhusu mambo ya hizo hela ya milioni 20, hapo ndio tunategemea ndiposa tuweze kuwekea watu maji. Lakini mimi binafsi pia kuna sehemu fulani pale Nabembo, Natarajia kiwango fulani pesa zangu tu kwa mfuko, pengine next week nataka ni at least niweke ni pampu hiyo maji, nifanye service kwa pump and then niwekee watu kwa tangi, watu waendelee kupata maji. Lakini mbali na hayo bado tunaendelea kusubiri pesa ikitoka kutoka kwa account yetu level and then manake mradi wangu sana swa mbali na barabara, maji na stima, watapata kunufaika na maji. Yes.
Hivyo ni mambo ambayo bado yanaratibiwa.
Yanaendelea kuratibiwa. Yeah.
Na je, stima bado tunahangaika Mautuma, masuala ya stima kupotea hata wiki mbili
Kweli kabisa, manake hata sasa hivi nilipotoka nyumbani nimeelezewa kwamba hamna stima. Na jambo kuu nilienda kupata ni kwamba manake eneo ya Mautuma pengine sijui ni kwa sababu hatuna mashine ama industry zile nzito nzito zinazohitaji umeme kwa hali ya juu, ndiposa manake stima ikienda inachukua muda, inabidi sasa kama sisi viongozi kufuatilia watu wa Kenya Power, manake ndiposa waweze kurejesha. Lakini tatizo hilo tunashirikiana na mheshimiwa mbunge ndiposa tuweze kuwa na suluhu dhabiti ya kuweza kumaliza maneno ya stima pengine kukosa katika watu wa Mautuma.
ya kudumu.
Yes.
Na usambazaji wa stima itakuwa muhimu pia maeneo ambayo hayajawahi shuhudia umeme.
Yeah. Yeah, sehemu sana. Manake nakumbuka nilipokuwa when was it last year when I was here, nilikuwa nikielezea kwamba 60% ya watu ndani ya Mautuma hawana umeme, hawana stima, 60%. Lakini kwa muda wa miaka 5, miaka 5 ambayo tunaenda kwa sasa, pengine tumesalia kitu kiwango ya miaka 4.5, na imani ya kwamba lazima tutajaribu kwa kila jambo, ndiposa at least kwa kila mwaka tunaenda tukifanya mpangilio, ndiposa kiwango ya asilimia 20 20 20 kwa muda wa miaka 5 watakuwa wamepata umeme. I believe in that.
Ndio.
Yes.
Umekuwa ukipigania masuala ya elimu sana tangu siku za kutafuta uongozi, na wajua ECD ndio imegatuliwa sasa.
Yes. Aha.
Sijui umepiga hatua gani kuhakikisha maeneo ambayo hayakuwa hata na ECD ama nursery schools zinakuwa na madarasa.
Kwanza hayo ni baadhi ya mambo ambayo yananipa ama yanaongeza furaha katika maisha yangu kwa sasa, manake kufika sasa tumefungua ECD kadhaa na vile vile wazazi wanafurahia na wanatabasamu, manake tumeenda kupunguza mwendo ya watoto wao kuelekea shuleni. Hata mbali na kupunguza mwendo, kuna watoto wengine hawakuwa wanaenda shuleni, lakini tulipofungua madarasa ya ECD sehemu kadha wa kadha, wamewezesha ama imekuwa rahisi kwa wazazi kuweza kufanikisha watoto wao kufika shuleni. Jambo lingine ninalo ambayo najivunia pia ni kwa sababu ya watoto waliofanya darasa la 8 kujiunga na kidato cha kwanza. Nilipokuwa nikitafuta hii nafasi, kwa hakika nilikuwa na kiwango ya watoto 27 wale ambao nilikuwa nawashughulikia. Lakini kwa sasa wamezidi au idadi ya watoto 27 zaidi ya mara tatu. Na nafurahia sana nikiwa ndani ya Mautuma, nafurahia sana mtoto wa jirani, mtoto kutoka upande ule mwingine Mkuyu, mtoto kutoka Nabemo, mtoto kutoka Sipande, mtoto kutoka Mbagara kule chini, watoto wanarejea shuleni. Sijasikia kwamba mtoto amegoma kwenda shuleni nikose kumfikia. Na vile vile nashukuru walimu wakuu walio ndani ya Mautuma, manake walikuwa wakinisikiza sana. Ninapo wapo ujumbe kwamba kuna mtoto mahali fulani amegoma, na walikuwa wakiwaruhusu watoto wanaendelea na shule. Yes.
Na masuala ya elimu pia, hayo mambo ya basari mojawapo ya changamoto kubwa ya kwamba tulidhani wawakilishi wa wadi watakuwa na mgao mkubwa tu kushughulikia masomo, ya kwamba mbali na ECD pia mfadhili wanafunzi kupitia basari. Hadi sasa hali ni kwamba mmekwama ama ni kung'ang'ana na mfuko wenu tu?
Tunashukuru gavana pia alizindua, alitembea kila wodi ama kila sub county ndani ya Kakamega County akizindua miradi ya basari kwa kila shule, na kweli kabisa kila wodi ilikuwa ikipokea milioni 2. Na kwa hiyo kiwango ya pesa ambayo tulipokea, japo haikuweza kufanikisha watoto wote kunufaika kupata, lakini heri nusu ya shari kuliko shari kamili.
Kweli.
Manake unapata watoto wengi wale ambao walikuwa kwa hali ya kimya, maisha duni, wale ndio tulikuwa tunawakonzida sana. Wale ndio walikuwa kwanza tunaweka mstari wa mbele kunufaika, ndipo watoke nje waende shuleni. Na vile vile ndani ya Mautuma kwa sasa nikifuatilia kulingana na rekodi ambayo ilifanyika miaka iliyopita, na sasa watoto zaidi ya 500 50 wamenufaika kupata basari. Watoto 550 nikikombea na the other times. Na vile vile 99%, maybe I can say it 100% watoto waliopata basari ni watoto kutoka eneo ya Mautuma. Hatujafanya makosa wala pia nilikuwa nikifuatilia kwa karibu sana. Nikikagua vile vile, ende ikawa pengine unajua kuna ukora na ujanja ya mgao wa basari. But ni confirm nilikuwa na CS wangu wale community administrators kwa confirm ya kwamba watoto wetu wote walionufaika kupata basari wanatoka Mautuma. Jambo lingine pia, nilijaribu sana kwa kila shule ndani ya Mautuma at least 30% ilikuwa inapata basari, hata zile shule ambazo hazikuwa zinapata zile nyakati zile zilizopita. But kwa sasa nilijaribu kubalance kila shule iweze kupata basari. And then finally with that, japo mwaka the coming financial year tumeahidiwa kwamba tutakuwa tunapokea milioni 4 na wa governor, and I believe that manake nikiangalia kwa wale ambao wali apply bursary this time round, roughly the number of 1500 wale walio apply. The coming year kama itaweza kuwa hivyo, I believe that almost 80% watapata bursary. Kwa wale wote ambao wata apply bursary watapokea bursary iwapo kama governor atatimiza ahadi ambayo ameweka nasi kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Yes.
Na yapo mambo ambayo yanasumbua vijana na kina mama ya kwamba je, wanakumbukwa kivipi katika maendeleo ya wadi? Vijana wanapewa nafasi gani? Kina mama wanapewa nafasi gani? Ni msukumo gani umekuwa nao katika kuhakikisha kama ni biashara zinanoga, makundi ya kina mama na vijana yanaimarika?
Aha. Ama kweli kwa sasa hivi kuna mpangilio ambao niko naye pamoja na vijana, haswa vijana wetu wa bodaboda, na vile vile kuna vijana ambao walimaliza shule ama pengine waliwacha shule hawangeweza kufanikiwa kuendelea na shule. Pia kuna mradi ambaye nimetoa ndani ya Mautuma na imizo waendelee na elimu. Na kwa sasa pia nikiendelea upande wa elimu, kwa sasa hivi kuna shule ya Polytechnic ambayo iko ndani ya Mautuma, ikiwa ni mwaka wa kwanza kuweza kusajili watoto wengi sana. Na wengi ni wale vijana ambao walikuwa idlers, wale ambao hawakuwa na shughuli ama pengine wengi majority ni madropouts. Na vile vile kuna wale ambao walikuwa wamemaliza shule ya upili na hawakuwa na shughuli ama hawakuwa wamefanikiwa kujiunga na elimu zingine. So na mbali na hawa pia kuna wale vijana wa bodaboda na kuna wale vijana ambao pia wako na vikundi. So tuna mpangilio, so mwezi wa 5 niko na mpangilio ya kuweza kukaa na kufanya harambee ya bodabodas ndiposa wajiendeleshe. Manake nimekuwa nikitembea katika bodaboda stages za Mautuma, wengi wako na vikundi, wengi wako na rasilimali, ndio naweza kuita rasilimali ama wako na hazina ambayo wameweza kuhifadhi, lakini ni kwa kiwango cha chini. Ndiposa tukakaa nao nikaona tu suluhu na dawa itakuwa ni wafanyie jambo ndiposa wajiendeleze kwa hali ya juu. Na tukafikiana na tukakubaliana kwamba mwezi wa 5 nataka niwafanyie jambo ndiposa wajiendeleshe. Vile vile kwa upande wa mama pia kuna ile mradi ambayo inaendelea na hawa ya kwa support katika miradi zao. Kuna wale ambao sasa hivi huwa tunaendelea taratibu pia nikishirikiana na mke wangu Mama Tony Charity Movement, ananisaidia upande ule mwingine nami pia na ng'ang'ana upande mwingine.
Navuta upande.
So nikimalizana na vijana wa bodaboda, na kuna timu ambayo pia ya vijana ambao mbali na bodaboda kuna nafasi ambayo nimepatiwa uguzaji wa samaki. Nataka pia niwahusishe wajiendeleshe na huo mradi ambapo nitakuwa nikiwa support kwa kila jambo ndiposa wanaendelea vizuri. Na vile vile wamama pia nataka baada ya kumalizana na vijana nielekee kwa kipindi ya wamama. So sitataka kuchanganyikiwa ama kufuatilia vitu viwili kwa wakati mmoja. Nataka nianze na vijana hawa, nikitoka kwa vijana nielekee kwa mama basi. Na imani ya kwamba mambo yatakuwa sawa sawa.
Ndio.
Good.
Na mwezi Machi huu tunatarajia kwamba wana Mautuma pia watafaidika na mbolea ya ruzuku, kama ni mbolea na vile vile mbegu kutoka kaunti. Sijui kama kaunti mmepasisha mambo kama haya ya kuwawezesha wana Mautuma pia kufaidika na mbolea, mbegu ya ruzuku hivi.
Kwa hakika ni swala la muhimu sana ndani ya wanamautuma, manake Mautuma ni skimu na wanamautuma ndio tunalea sehemu zingine. Manake kule tunaguza sana vyakula, Mbali na vyakula vile, mbali na vyakula vya biashara kama miwa vile tofauti. Kwa sasa tunashukuru gavana alizindua mradi huo, tukaletewa mbolea, na pia wana Mautuma na waomba mbolea iko pale mlimani katika ofisi ya ward admin, na naomba pia waende wachukue kwa ile bei ambayo tulikuwa serikali ya kaunti ilikuwa imeweka kwa shilingi 2870, na vile vile na imani ya kwamba wana Mautuma kwa sasa ama mwaka huu tutafanya ukulima bora, bali si bora ukulima. Manake nikikumbuka mwaka uliopita bei ya mbolea ilikuwa juu sana, ilikuwa ghali mno. Lakini kwa sasa bei ya mbolea iliyo sasa hivi inatosha mifuko ama inatosha mfuko mbili mara mbili ya mwaka uliopita. So tunashukuru sana manake tuko na mbolea ya kutosha, na vile vile tunasubiri mbegu, na imani ya kwamba the course of next week mbegu itaanza kuja. So itakuwa ni bidii kwa wakulima, nami bado nitasimama na hawa ndiposa tuweze kuwa na ukulima bora ndani ya Mautuma. Mbolea iko.
Ndio.
Yes.
Baada ya kilimo tunatarajia viende sokoni vyakula hivi ama mavuno ambayo yatapatikana. Je, masoko yanaimarishwa vipi kuhakikisha tu kwamba kuna usalama katika masoko hayo na vile vile hali ya mazingira inadumishwa ili kuwahakikishia wafanyabiashara mandhari mazuri?
Asante. Kwa hakika baada ya ukulima tulikuwa na gavana wetu na tukaonelea itakuwa ni bora kabla tufanye ama kabla tuvune vyakula vyetu, so unajua sisi kule juu tunategemea maharagwe na mahindi. Kwa hakika gavana alikuwa ameahidi kwamba anaenda kuzindua ama kuunda cereal whereby wakulima wetu watakuwa wanapeleka mazao yao. Maanake mara nyingi unajua tunaangamia, tunaumia baada ya mavuno, unapata wanunuzi kutoka kule nje, ninaweza kuwaita cartels. Wanakuja wananunua mazao yetu kwa bei rahisi, wanaenda kuweka na baadaye wanakuja kuturudishia kwa bei iliyo juu zaidi. So nashukuru tulikuwa na gavana na akaahidi ya kwamba hivi karibuni baada ya mpangilio ya ukulima na upanzi, tunaenda pia kuzindua mpangilio ambayo itakuwa ni bora zaidi. Tukuwa na society whereby tuna not the nini cereals boards ambapo tutakuwa tunanunua vyakula vyetu na vile vile itakuwa ikirudi kwa wakulima.
Cereals Board.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Mambo ni mengi ambayo yanajadiliwa katika yale ambayo yamegatuliwa, yakiwemo mambo ya afya, yakiwemo mambo yale ya elimu ya chekechea, lakini pia kuna mambo ya kijamii tu. Kwa mfano mambo kama haya ambayo nimeona siku nyingi mkijishughulisha wewe pamoja na mkeo, ya kwamba jamii nyingi maeneo hayo kuna familia ambazo zimeathirika na funza. Sijui ni nani amezembea kiasi kwamba inabidi mashirika, wewe uweze kujitolea katika kuhakikisha watu wanasafishwa.
Asante kwa hilo swali. Kwa hakika jinsi tunavyoelewa sisi zote ni wanadamu. Na itakuwa ni jambo la huzuni, hata Mungu anaweza kulaani wakati unapoona mwenzako anaangamia na wewe unalala ama unakula vizuri. Kwa hakika unapata sehemu yetu ndani ya Mautuma, ende ikawa sio kupenda kwao pengine kwa wale wanaoathirika kwa jinsi walivyo. Lakini nikifuatilia zaidi pengine kuna ile naweza kusema ni kwa sababu ya pengine kutojiweza, ama vile vile naweza kuongezea pia ile ignorance ya kujitunza. Na maybe nikihusisha swala hilo siwezi kulaumu, pengine kuna ushirika pia, pengine tuko na kama Red Cross na the others ambayo pengine inaweza ama imezembea pengine kwa hiyo harakati ya kuweza kuwasaidia. Hapana. Lakini licha ya yote ni ile tu pengine katika jamii au watu kutoka sehemu zetu wamejiachilia. Unaona, wamejiachilia. Lakini zaidi ya hapo ndiposa ikaweza nasi pia tuweze kuingilia haswa pengine kwa harakati ya kuweza kuwanusuru na kuokoa katika jinsi walivyo, wapate kuishi kwa furaha. Maanake jinsi unavyoelewa, huwezi kuwa na mdudu hata pengine mwiba hata ikikudunga huwezi kuwa na amani.
Shida.
So ndiposa mke wangu Mama Tony Charity Movement pamoja na marafiki wakazindua hiyo mpangilio ama hiyo kikundi ya kuweza kunusuru watu walio na janga kama hilo. Na vile vile pia nawashukuru sana Mama Tony Charity Movement pengine kwa sababu imewafikia watu wengi mbali, licha na hawa pia kuna jamii wale ambao hawajiwezi wamekuwa wakisaidiwa kwa mpangilio pengine ya mahitaji ya nyumba.
Pia wamerescue watoto wengi sana pia kuwapeleka shuleni. Pia wamerescue watu wengi sana. Kuna jamii ambao unapata wamegonjeka kwa nyumba hata hawafiki hospitali. So inaenda inawachukua inawapeleka hospitali ya kwa gharama yao tu Mama Rescue Team. Alafu na vile vile ni mengi wamefanya. Ni mengi wamefanya kwa kweli. Lakini licha ya yote nashukuru mke wangu kwa hiyo bidii ya kujituma, manake nina imani ya kwamba atapata zawadi kutoka kwa Mungu bali si kwa mwanadamu.
Ndio.
Manake wengi wamepona kupitia mkono wake pia. Yes.
Na wapo wanaosema kwamba lazima tuisukume serikali ya kaunti kufika mashinani na kuhakikisha kwamba watu wake hawaumii na funza kama inavyoshuhudiwa katika maeneo tofauti. Sijui tutafanya nini tofauti, hata ikibidi ipelekwe katika bunge la kaunti basi.
La, itabidi manake jinsi ninavyoona hali ilivyo kwa hakika sio hali ya kufurahisha, na ni kana kwamba pengine funza wanazidi kuenea. Kwa hakika funza endekawa pengine kwa sababu tulikuwa kwa msimu wa kiangazi pia, unajua pia inachangia, lakini itakuwa ni bora tuzuie kuliko kutiba ama kutibu. So itakuwa ni bora pia katika mpangilio ya afya ama health pia tutakuwa tuna consider such issues so that tukuwe tunapata dawa ya kutosha, pia tukuwe tunapata zile facilities za kuweza kutumia wakati ya kutibu funza. Yeah.
Naam, asante. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi mpenzi mtazamaji, tunazungumza na mwakilishi wa wadi ya Mautuma katika bunge la kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Charles Anyona ambaye yuko hapa katika hoja ya West TV. Hiyo ni awamu ya kwanza tu. Awamu ya pili ni muda mfupi tu ujao.
West TV, tazama ilivyo.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya hoja ya West TV. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu ni Kelvin Kibet, na studioni tunaye mwakilishi wa wadi ya Mautuma katika bunge la kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Charles Anyona. Mheshimiwa Charles, karibu tena.
Asante sana.
Naam, sasa ningependa tuzungumzie mpangilio wa afisi yako kama mwakilishi wa wadi. Je, afisi imeundwa na iko wapi huko Mautuma?
Ofisi langu liko katika soko ya Mlimani, na si tu ati ofisi imeundwa, hapana. Sisi tumechukua nafasi mahali tukakodisha, ndilo tunalotumia kama ofisi ya MCA kule Mlimani ndani ya Mautuma.
Ndio.
Na ofisi lile niliiweka katikati ya wana Mautuma ndiposa kila mtu aweze kufanikiwa kufika mahala pale. Na vile vile ofisi letu liko karibu na ofisi ya anayesimamia ama ofisi iko karibu na ofisi ya chief, na pia katikati ya hospitali na vile vile katikati ya police station. Iko mahala pazuri ambapo kila yeyote ambaye anaweza kufika anafika mahala pale. Yes.
Wanaohudumu katika ile afisi uliwapangaje, ukawatoa wapi?
Hapo awali ofisi ile ama ofisi mahala ambapo tumeweka kwa sasa ilikuwa, japo ilikuwa ndani ya Mlimani, lakini mahala ambapo ilipokuwa tulijaribu kuisongeza kiasi karibu na ofisi pia ya ward admin. Ndiposa kama kuna jambo lolote kwa wana Mautuma inaweza kuwa rahisi kufika kwa ofisi yetu, kufika kwa ofisi ya madam wetu chief, kufika kwa ofisi vile vile ya ward admin. Yes.
Na wapo watu ambao wanaitwa messengers kwa mfano, ambao lazima wafikishe ujumbe kwa wananchi. Je, wananchi wanafikiwaje na ujumbe? Wanapataje ujumbe ambao wanahitaji kujua, kufahamu kuhusu afisi ya mwakilishi wadi? Kama kuna watu ambao wamewekwa katika ile afisi, wanatoka maeneo ya wapi? Wanaoshughulikiaje wananchi?
Kwa hakika kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu, manake niko na vyombo pia ya kupasha ama ya kuweza kufikisha ujumbe kwa wana Mautuma. Manake kukiwa na jambo yoyote ya dharura kuna vile wanafanya, alafu ujumbe inaweza kuwafikia kwa urahisi. Jambo lingine pia niko na wakilishi kila eneo ama katika kila kijiji. Ndiposa nikiwa na jambo lolote pia wale wawakilishi naweza kuwapigia simu ama naweza kuwatumia ujumbe wa message SMS, na pia wanaweza kufikisha ujumbe ambapo kama kuna jambo lolote katika ofisi wanaweza kuwafikia. Na sio kama kwa mfano kwa sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea katika ofisi ambayo walioniteua wakaniweka ndani ya ofisi ya MCA. Kuna jambo kama issues concerning birth certificate. Unajua nilipokuwa nikifanya kampeni niliwaahidi ya kwamba nitaleta Shughuli zote kutoka katika ofisi kuu ya Lumakanda kuirejesha nyumbani. So kama issue ya birth certificate huwa inafanyikia pale katika ofisi yangu. Issue kama ya IDs, watu kupata vitambulisho pia vile vile huwa naiweka katika eneo ama katika ofisi ya wale assistant chiefs. Tunashughulika na wale wahusika assistant chiefs, na watu wanapata kunufaika. Maanake gharama ya kutoka ndani ya Mautuma kwenda mpaka Lumakanda na kurejea ni zaidi ya shilingi 1000. So nikaonelea ni bora hiyo shilingi 1000 hiyo watu wetu waweze kutumia kwa mbinu mbadala mbali na gharama ya transport.
Ndio.
Yes.
Hivyo afisi tayari inachapa kazi.
Ofisi tayari kwa sasa hivi siwezi kuregret, ofisi inafanya kazi na ni kazi ya huduma kwa watu wa Mautuma.
Ndio.
Yes.
Tuzungumzie kidogo public participation. Sijui wananchi wana mchango gani katika maendeleo, katika kuanzisha miradi kule Mautuma. Je, unashirikisha wananchi kupitia mbinu gani ili kuhakikisha kwamba mradi ambao unalengwa kuanzishwa utakuwa na manufaa na unatakiwa katika eneo fulani?
Yes. With the public participation, so far kufika sasa kwa nakumbuka ilikuwa ni hapo awali mwaka ulipoanza ama Disemba, kulikuwa na public participation, na kwa kila mpangilio ndani ya Mautuma siwezi fanya bila kuwahusisha. Na kwa hakika nitakuwa nikiwa kila vitengo kadha kadha ndani ya Mautuma, manake siwezi, ama pengine unaweza pata watu kutoka sehemu fulani wanalolihitaji haitakuwa sawa na sehemu nyingine. So ni bado tunasubiri pesa itakapotoka kabla tuanze mpangilio ya kazi. Bado nitakuwa nikirudi katika kila sehemu kwa ile hakifisho, ile agreement, kwa ile kitu ambao watakuwa wakihitaji, tunakubaliana wananchi wa Mautuma katika eneo fulani, ndiposa kazi ifanyike.
Ndio.
Yes.
Na katika public participation na kuhusisha wananchi kwenye miradi, pia wapo wale ambao watahofia ya kwamba huenda miaka 5 itaisha huku tukiwa tumetengwa sisi, tukiwa watu wameegemewa upande fulani maendeleo.
Aha.
Kutakuwepo na jambo kama hili la usambazaji wa miradi kote kote ama kuegemea.
Yeah. Aha. Kwa hakika wacha nitoe jambo hili katika roho yangu. Mimi kama vile nilivyoteuliwa kuwa mbunge mwakilishi wa wodi ya Mautuma, wale wote walionipigia kura na wale ambao hawakunipigia kura, mambo ya siasa tulimaliza. Mimi naenda kuchapa kazi kwa watu wote wa Mautuma. Kwa sasa hivi Bwana Nick Nabangi, mimi sina mpaka kwa wale wote walionipigia kura ama wale ambao hawakunipigia kura. Hata wakinipigia simu huwa wanachukua simu yao. Kwa jambo lolote wakiwa nalo mimi wanasikiza na tunamaliza. Lakini siwezi weka hiyo mpaka ama boundary ya kwamba tu wewe kunipigia simu siwezi kukusikiza. Sina hiyo kabisa. Hiyo nyongo niliweka kando na hata sikuwa naye. Maanake sisi wote ni binadamu na ya muhimu sasa hivi ni kutenda kazi. Sina mpaka na hawa kabisa. Nitakuwa na balance, kila sehemu itakuwa inanufaika na kazi ambayo itakuwa inatakiwa ndani ya Mautuma. Yes.
Na shughuli za mwakilishi wa wadi nyingi ziko katika bunge la kaunti na kamati zile mbalimbali. Kuna wale wananchi ambao bado hawajajua ratiba, mpangilio wa uchapakazi wa mwakilishi wadi. Wanadhani mwakilishi wadi anafaa akae nao tu, ya kwamba wakimtafuta kwake apatikane, wakimtafuta siku ya wiki kama Tuesday, Wednesday, Thursday apatikane.
Kweli. Oh.
Sijui kazi inachapwaje.
Kweli kabisa.
Kuna wengine watasema oh, huyu alihamia Kisumu jamani, kumbe yuko Kakamega tu katika shughuli za bunge.
Aha. Wananchi wa Mautuma, kweli swali hilo ni nzuri sana na itakuwa ni bora niweze kuwafahamisha kwamba wakati ndikawa pengine nikiwa sipo nyumbani, haswa kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na ndikawa hata ikizidi Ijumaa, ikiwa siko nyumbani, tuko kwenye bunge Kakamega kwa sababu ya masuala ya nyumbani. Na wana Mautuma, niwaambie jambo lingine, ni bora kuwa katika na ofisi kuliko kuwa nyumbani. Maanake ukiwa nyumbani kule kule ofisini wanagawana nyama. Sasa itakuwa jambo ya busara mimi niwe nyumbani na watu wanakula mnofu kule. Heri niwe kule ofisini ndiposa nami nikipata hiyo portion naleta nyumbani. Itakuwa ni bora sana. Lakini mara nyingi wakati mnaweza kunipata nyumbani pengine ni wakati during weekends, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na hamna siku pengine inaweza pita hiyo weekend nikose kwa nyumbani. Lazima niwe nyumbani, Bwana Nick Nabangi. Lazima niwe nyumbani kuwe na watu wangu, niweze kuwasikiza, tuweze kukaa pamoja, kula pamoja, ama kwa jambo lolote tunakaa pamoja. Lakini inapofika kuanzia Jumatatu pengine tuko na mikutano za committees mpaka Ijumaa ama Alhamisi, hii inanipata niko Kakamega, natoka asubuhi na rejea jioni. Asante.
Ndio, na niliona kwamba Mautuma kuna mpangilio hata wa rescue team.
Yeah. Yes.
Sijui Kama kuna dalili zozote za kuegemea upande fulani ya kwamba watu wa eneo fulani ndio wanasaidiwa sana, kama ni gari ile rescue team, mnasaidia kina nani?
Lile gari rescue team, Mautuma rescue team ama wanaita jina lingine team Chalo, lile gari inasaidia wanautuma kwa ujumla. Ndipo sasa nimekuambia kwa awali ya kwamba kila sehemu ndani ya Mautuma tuko na wawakilishi. Lile gari inafanya kazi 24/7. Lile gari endekawa pengine hata kwa sasa hivi tuko hapa, pengine unaweza sikia pengine kuna mgonjwa mahala fulani. Lile gari linaenda linambeba, linampeleka hospitalini. Lile gari pengine unaweza pata kuna haijalishi pengine kwa shida peke yake. Enda ikawa pengine kuna wale wanahisi kwenda sherehe ama harusi ama mambo mengine ya furaha, sio huzuni tu. Lile gari liko kwa sababu yao. Na navyosema hivyo, hamna sehemu lile gari halijawahi kanyaga. Hiyo gari imetembea kona yote ya Mautuma na hata ikavuka mpaka kwa majirani wetu Lugari kule. So enda ikawa ikiingia Lugari ni kama Mautuma kumetulia, hamna jambo lolote. Unajua ndugu yangu Nick Nabangi, ukiona kwa jirani kuna waka moto huwezi tulia, lazima uende na hata kama na kikombe ya maji uende ujaribu kutuliza lile moto.
Usaidie.
So lile gari halina mpaka popote ndani ya Mautuma, ila inafanya kazi kila mahali ya Mautuma. Asante.
Sijui ushirikiano wako kama mwakilishi wa wadi na viongozi wengine, kama ni mwakilishi wadi katika Lugari, kama ni mbunge, kama ni gavana, ushirikiano ukoje?
Kwa hakika kwanza nikianza na gavana, ushirikiano wangu na gavana ni njema na iko kwa hali ya juu kwa harakati ya kuweza kunisikiza ama mimi kumsikiza. So siwezi kusema ama kujidai kwamba kuna tofauti yote na gavana, hapana. Ushirikiano wangu na gavana iko sawa kabisa, ndiposa naona matunda ndani ya Mautuma. Pia vile vile ushirikiano wangu na mbunge wangu Mheshimiwa Nabii Nabwera iko sawa sawa kabisa. Enda ikawa yeyote pengine anaweza waza kwamba pengine Mheshimiwa Nabii alikuwa kwa chama ya ODM na mimi nikawa kwa chama ya UDP. Enda ikawa pengine wanaweza dhani ya kwamba pengine kuna utofauti, lakini hamna. Mambo na siasa tulimaliza. Lakini kwa sasa hivi ni kufanya kazi na tuko pamoja kwa ukaribu. Hata niliahidi wakati fulani pengine tuko na Mheshimiwa Nabii. Sasa hivi mali tunaenda sasa, yeye akisema right, left, tuko pamoja na Mheshimiwa Nabii. Ndiposa kwa kila jambo pia Mheshimiwa Nabii akiwa ndani ya Mautuma anapenda kutuhusisha. Hiyo inamaanisha ushirikiano kati yangu mimi na Mheshimiwa Nabii na wabunge wa Lugari kwa ujumla iko sawa sawa, iko sambamba kabisa, hamna tatizo yoyote.
Ndio.
Yes.
Na nimeuliza hilo swali kimakusudi tu kwa manake siku nyingi tumeambiwa Lugari imesalia nyuma kimaendeleo, na lazima basi kuwepo na ushirikiano wa wawakilishi wa wadi, mbunge, ili kutafuta minofu kwa gavana na serikali ili kuimarisha Lugari.
Yes. Aha. Yes.
Sijui kama kuna msukumo kama huo wa kuhakikisha kwamba Lugari inabadilika. Siku nyingi watu wakija huko wanasema, oh, kumbe ile eneo bunge liko hivi vibaya, madarasa yameinama, barabara mbaya kweli. Pasipo na ushirikiano linaweza salia hivyo.
Ni kweli kabisa. Ukweli ni kwamba Lugari lilikuwa limesalia nyuma kabisa. Nikiangalia katika eneo bunge 10 na ngapi ndani ya Kakamega 12 ya Lugari ilikuwa nyuma kabisa.
12 hivi.
Naweza kusema ilikuwa top 10 maybe kama sijakosea. No, ilikuwa bottom 10, not top 10, ilikuwa bottom 10.
Bottom 10. Bottom 10. Ndio.
Lakini kwa sasa chini ya uongozi ya Mheshimiwa Nabii ninakuambia endekawa mwaka ujayo ama baada ya muda wa miaka 3 hivi, na kuhakikishia kwamba Lugari itakuwa kiwango ya top 5. Hiyo ni ile kitu ambayo nina hakika. Maanake tukiingia katika elimu kwa sasa hivi kuna mabadiliko ya hali ya juu na bado ndio tunaanza. Tuko na Mheshimiwa Nabii. Ukiangalia sasa kama barabara pia vile vile sasa hivi juzi tumezindua mabarabara kadhaa ndani ya Lugari, tuko na Mheshimiwa Nabii. So hiyo inamaanisha na inadhihirisha kwamba hivi karibuni kwa muda wa miaka 5 kila sehemu watu watakuwa wanafurahia Lugari kwa ujumla. Na pia vile vile elimu, na imani ya kwamba katika elimu Lugari hatutakuwa tunakimbishana na sub county na nyinyi hapa Bungoma, hapana. Tutakuwa tunakimbishana nationally, kitaifa yani.
Ndio.
Yeah, that is, and I believe in that.
Ndio.
Yes.
Na mwaka wa kifedha wa 2023 2024 ndio huu unajongea, sijui mpangilio itakuwa gani mwaka wa kifedha ujao katika kuhakikisha kwamba majukumu ambayo yamegatuliwa yanaboreshwa zaidi. Mnahakikisha mnaweka nini katika bajeti hilo bunge la kaunti ya Kakamega?
Aha. Kwa hakika hizo hela zikitoka, kwa hakika hiyo budget wakati itakapotoka, ni mengi yako ya kufanya ndani ya Mautuma. Kwa mfano mimi nitaongea kuhusu Mautuma. Ya kwanza unajua hiyo Kuna ile kitu tumehatarisha inaitwa DICP kwa sasa hivi. Na katika hiyo mpangilio tumehusisha sana mabarabara zetu. Barabara zetu ni mbovu sana. Kuna yale ya kufunguliwa upya na kuna ile ambayo itakuwa inafanywa maintenance. Jambo la pili pia vile vile hiyo mambo ulikuwa unasema maji kwa mlango, hiyo kwa hiyo lugha yetu ya Kimombo ya yes, maji kwa ukuta kule nyumbani.
Amato Mukuru. Ndio.
Hiyo ni jambo lingine ambayo tunataka hizo hela ikitoka, kwa hakika watu wetu wanufaike, wapate maji safi, maji kwa mlango.
Ndio.
Jambo lingine pia kwa hizo hela tunasubiri pia ECDs classes ambapo tunaenda kuyatarajia tutapata kiwango fulani ambapo tutaweza kunufaika kujenga. Maanake sio shule zote ziko na ECDs. Kuna shule zingine ambazo hazina, tutaweza nufaika tupate kujenga madarasa ya ECDs. Na vile vile upande ya basari haitahusika na hapo, hiyo ni kitengo kingine tofauti. Na vile vile pia kuna mahitaji ya hata stima vile vile, hiyo ni ile mambo ambayo tutakuwa tunashirikiana na governor, upande mwingine tunamwomba tuwekee. Lakini ya muhimu kulingana na hiyo budget tutakuwa tunaangalia yale mambo ambayo ni ya manufaa soa sana kwa wananchi, yale ambayo atakuwa anaguza wananchi kwa undani sana.
Ndio. Ndio. Na tukielekea kuhitimisha sasa, ningependa useme na wana Mautuma, kwa maanake wapo wengi tu ambao wanakutazama wanajiuliza mwakilishi wadi ametupangia nini miaka 5 ijayo, utakuwa tunafanana vitofauti kivipi na maeneo ya wadi mengine? Je, mwakilishi wadi huyu Charles Anyona ana mazuri gani miaka 5 ijayo? Waeleze wana Mautuma.
Asante sana. Kwa hakika ujumbe ambao ningeweza kuwapa wana Mautuma kwa sasa, kwanza, jambo la kwanza, wawe na subira. Manake kwa hakika nina imani ya kwamba kwa muda wa miaka 5 mabarabara zetu zote yatakuwa sawa sawa. Nina imani ya kwamba wale ambao wanaangamia kwa maji sasa hivi, maji mtapata safi. Na ni bado nazidi nikirudia, na nitakoma kuongea maneno hayo wakati nitakuwa nimetimiza. Mambo mengine ambayo pia ninaweza kuzingatia sana sana, hospitali yetu tutajaribu kuwa sana karibu na gavana na mbunge wetu na Bina Bwera, ndiposa tuweze kuona hospitali yetu imerudi kwa standard ya hali ya juu, tukuwe na x-ray, tukuwe na madaktari wa kutosha, na vile vile hiyo sehemu ya hospitali zetu ziweze kuwa ama kuonekana mahala ambapo inahitaji kufanya huduma ya watu wetu wa Mautuma. Na vile vile pia ningeweza kuongeza pia kwa muda wa miaka 5 pia nataka niguzie upande wa elimu. Naomba sana tutashirikiana na wazazi ndiposa tuweze kuona watoto wetu wanarejea shuleni. Mambo ya watoto wetu kurandaranda mtaani nataka tumalize kabisa, na pia kwa hiyo muda wa miaka 5 tunataka tuone Mautuma iko mbele katika elimu, iweze kuwa nafasi bora katika elimu. Na mwisho kabisa, nawapenda watu wa Mautuma na tuzidi kuombeana. Na licha ya yote changamoto yapo, lakini itabidi tuzoee ama tuvumilie tu kwa muda, lakini tuko na imani changamoto yataisha. Wacha Mungu amani azidi kupigania Mautuma na Lugari na vile vile kwa ujumla Kakamega County. God bless Mautuma.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Charles Anyona kwa kufanikisha makala ya leo ya Hoja ya West TV. Kwa ambaye umetazama pia, shukrani za dhati. Tumekuwa na mwakilishi wa wadi ya Mautuma katika bunge la kaunti ya Kakamega, Charles Anyona, na mwelekezi wangu amekuwa ni Kelvin Kibet. Mimi naitwa Nick Nabangi. Hadi Jumatatu ijayo, jioni njema.